Peter Leonard, matokeo hajanifurahisha.
Matokeo leo mmetoka sare na KMC kwa mara ya kwanza.
Yaani mimi mwenyewe nimesikitika sana.
Siku zote mmezoea kuwafunga, umesikitika na nini?
Mimi nimesikitika ni mfumo wa mwalimu. Matola ameingia na mfumo. Ujue mwalimu mzungu haongopi siku zote. Mzungu akikwambia mchezaji fulani mbovu, ujue ni mbovu. Kwa hiyo mwalimu itakiwa Matola atumie mfumo wa mwalimu aliondoka. Timu leo imepooza, kocha aliondoka timu ilikuwa inacheza kwa spidi kali. Leo timu imepooza.
Lakini mashabiki mmekuwa mkilalamika, hata kocha yule aliondoka Zoran mlikuwa mnalalamika kuwa mlikuwa mumtaki. Alivyoondoka lakini mlionekana kufurahi.
Sisi hatujasema kocha aondoke. Sisi tulikuwa tunahitaji kuanzia msaidizi wake ndio aondoke. Kutokea mwanzo sisi tunasema Matola ni kirusi ndani ya Simba. Leo ameshindwa timu.
Ana shida gani? Kafanya nini? Kwani yeye ndo anacheza uwanjani?
Si umeona leo timu? Timu imepooza. We mpaka Sako anamkimbilia, anamwambia, anamuelekeza. We mchezaji anatoka kule anamuelekeza we kocha.
Anazingua. Lakini kocha Zoran aliondoka, alisemekana kuna wachezaji ambao walisema bado hawafiti katika kikosi chake, hawataki. La yeye Matola ndo wachezaji hawa wanawachezesha.
Mzungu habahatishi. Sisi leo tumemuona anavyocheza nani ndani pale. Leo amecheza nini? Mzungu amemwambia Kapama ni mbovu, kweli ni mbovu. Leo anaangalia magoli la kwanza tumefungwa kwa sababu yake ameangalia mpira.
Wewe unawaambiaje makocha?
Mimi naona
Viongozi wa Simba unawaambiaje?
Matola achie timu, atuachie timu yetu. Si Matola atuachie timu.
Dada, mambo vipi?